Shortage after the remaining water pans dried up, forcing them to walk tens of kilometers in search of the precious commodity. Despite the start of the rainy season, the remote villages in the county are still in dire need of water and relief food. Residents of three villages of Asa, Odoganda and Onjila are now forced to share water from the remaining water pan with animals.
Way goota naafan gaafsummaa laftan ilaalee iseen.
Maji hatuna. Saa hii kuna damu iko hapa nyuma tu. Hii dunia yote kuanzia Odoganda mpaka wapi, Onjila mpaka Gerarsa mpaka wapi, zimekusanyika hapo, na iko na maji machafu tu machache hivi. Mara nyingi wanasema tutawachimbia nini borehole, tutawachimbia borehole. Wanaleta mashine hapa inachimba, ikifikisha futi 80 wanasema hakuna maji, tumekosa maji, na pengine hata bado tu wafikie futi 10 tu mbele wapate maji.
National government, county government watusaidie, kwa sababu hali ndio hii, hali ya uchumi imekuwa ngumu. Huku kwetu ni mbali, tuko mbali na Delta. Vile vile watu hawana chakula, njaa inamaliza mfugo imeisha. Madamu zimekauka, shule watoto wameshindwa kusoma, tumeshindwa kupeleka watoto, hakuna maji, hakuna kila kitu.
Tumeleta hapa chakula kusaidia watu wa eneo la Tana River na hizi majina ngumu ngumu za hapa kama vile Asa, Gerarsa, Onjila, Kone, nimeelezewa hizo. In fact, mimi nilikwenda kwenye mtandao, kwenye Google kutafuta hizi sehemu na nilikuta ya kwamba hata Google haionyeshi barabara inayofika hapa.
Kuna conflict ya wanyama ya misitu ambaye ni elephants, ndovu wanakuja kuvamiana na watu, fisi. Maji imebaki ndio hii, na hapa ni kilomita 100 na zaidi ya 20 kutoka Garsen. Kama sehemu za Onjila ilichimbwa mpaka 80 feet na maji haijapatikana. Sasa naomba tu serikali itumwe wale engineers ama surveyors, wale hydrological surveyors wapimwe, tujue kwamba maji inapatikana wapi na kwa umbali gani ndio inapatikana maji.
And that's the latest at this hour. Thank you so much for watching News Desk. My name is Purity Museonzuki. Don't go too far. I'll be seeing you again at 2 o'clock with